Unapiga watu hauna numbers. Nataka kumwambia Peter Salasya, usirudi nyuma ndugu yangu, simama imara na bado mwambie Wakenya ukweli. Enough is enough. Huwezi lazimisha mtu na mtu. Peter Salasya ni term 1 tu MP, lakini anafanya kuliko hata John Mbadi. Mtu alienda karibu term 10 na ngapi? 15. Eh? Na amepewa bwana, hiyo hao ndio watu tunataka. Hata Peter Salasya kama ni ngumu, simama president. Tutakupigia kura bado ndugu yangu. Tutakupigia na tutasimama. Asante sana, asante sana as usual. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mtetezi. Na sisi hatuseme nini? Bado tutasema. Kitu mbaya tutasema. Kitu mbaya tutasema. Kama ni kuua Wakenya, watu uwe. Tumekubali. Kama wametoka nje sasa hivi wako kwa hao ndio serikali, wananyanyasa watu, wanapiga watu ukiwa mbaya mbaya. Kuna noma, well and good. Na kuna siku utatamani kupiga mtu na utapiga. Na mimi nasema pole sana Peter Salasya, pole sana MP wa Mumias, pole sana watu wa Western na pole sana Kenya mzima. Hatutaki vita. Hatutaki vita, kila mtu amechoka. Uliona vile watu pale Nyayo walikuwa wanasema Ruto must go. Wamechoka na tumechoka. Ruto must go. Na hii wimbo tutaimba mpaka 2027. Sasa walipiga Peter Salasya huko Nyayo. Hakuna noma, alipigiwa. Walimpiga. Wale magoons walimpiga na wakamwambia aje, respect Raila Amolo Odinga. Mimi nacheka sana. Tujakataa. Lakini ye pia pigania wa Kenya. Ukiongea tutakupea tu respect. Mtu akisema kitu ya maana tutampea respect. Hakuna mtu atakuja hapo. Kuna mtu alikuwa anamwambia Raila Amolo Odinga hizi maneno. Angalia walilazimisha Sifuna na kusoma kitu hakuna. Walikuwa wanataka kulazimisha Sifuna. Hey, na je, ukisapiga Peter Salasya, sasa profit gani umepata? Umepata 1000 moja, itakupeleka mpaka siku gani? Nataka kumwambia wale watu wanapiga watu, wale watu kutoka Lake. Bwana, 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 we unapiga watu, angalia kwenu kwanza. Sasa umeachwa na Peter Salasya, wafanye investigation, wapate ni wewe. Juu pale kuna CCTV, wapate ni wewe. Nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Niliona Gaucho anasema ati baba Raila Amolo Odinga lazima apewe respect. Tujakataa respect, tutampea, lakini we have our right to say the truth. Wacheni Peter Salasya aongee. Yeye ndiye anajua vile anaumia. Peter Salasya is the best. Au Peter Salasya is among of the best MPs in Kenya due to performance, due to the in terms of development. Apart from Babu Owino, hakuna MP kutoka Luoland anaweza compare naye Peter Salasya. Na Mark Nyamita hao ndio wanakuja na yeye kidogo. Na hata Mark Nyamita ameshinda. But saa hii apart from Babu Owino unaweza compare na nani? Peter Salasya you cannot compare with Atandi. Huwezi compare na hao MPs kutoka Luoland. Wale MPs wengi huwezi compare na yeye. Anasema ukweli, anajua right yake na anapiga kasi. Hata kama yeye watu wanasema anavuta bangi, lakini watu wa Mumias East wanampenda na hizo bangi zake zote. Hata kama watu wanasema yeye hajaoa, watu wa Mumias East wanampenda na vile hako. Sisi pia wacha pigia mtu anachapa kazi. Wakenya watampenda. Peter Salasya tunampenda, hata mimi mwenyewe nampenda kulingana na vile anapiga kazi. Tuache kuongea mbaya, ati wivu mingi. Mandugu zanguni kutoka Luoland, Wajaluo wenzangu, hakuna mtu atakubali kukaa na sisi kwa kulusumu. Hakuna mtu atakubali kuungana na sisi. I'm telling the truth. Wacha Raila Amolo Odinga amalize siasa yake ndio watu wajue ni kubaya. Kila community watatoroka. Wakisii walienda, sasa wataki stori zetu. Wakamba ni hivyo hivyo, wanasema sisi tuko na tamaa, tunajipenda. Sasa masemeji pia angalia vile wanaongea kwa comment. Sasa wanasema wanatafuta Kennedy Songa Songa. Juu mimi nasema tu kweli. Na I want to tell you this, sisi wote ni maiti, utakufa, mimi nitakufa. Kama wewe ndio utaniua, well and good. Na mimi najua Ruto utaenda naye nyumbani, upende usipende, Ruto ataenda naye nyumbani. Bwana Ruto hana numbers. Na hata wewe mtu unapiga watu, hauna numbers.
Nataka kumwambia Peter Salasya, usirudi nyuma ndugu yangu. Simama imara na bado mwambie Wakenya ukweli. Enough is enough. Huwezi lazimisha mtu na mtu. Peter Salasya ni term 1 tu MP, lakini anafanya kuliko hata John Mbadi. Mtu alienda karibu term 10 na ngapi? 15. Na amepewa bwana, hiyo hao ndio watu tunataka. Hata Peter Salasya kama ni ngumu, simama president. Tutakupigia kura bado ndugu yangu. Tutakupigia na tutasimama na wewe. Hata kama watakupiga. Hatutaki vita hapa Kenya. Sasa mimi nauliza, Kenya walipigwa tu wale watu walikuwa na Peter Salasya, mbona wako ingia pale kufungia Kenya bao? Walitandikwa. Tulitandikwa. Unapiga mtu bao pale Gabon, wanatoka all the way from West Africa huko, wanakuja kutandika Kenya hapo. Walitandikwa. Tena bado unakuja unatandika Salasya. Mbona sasa ungeenda pale upige hata Aubameyang? Aubameyang ndiye alifunga bao. Mbona wewe mwenyewe ulienda kuona ball ama unaenda kutandika mtu? Hey, let me tell you one thing. Wale unajifanya wewe ndiye kusema, wewe ndiye kuna nguvu. Dei zako itafika. Itafika. Itafika masaa. Mbona watu wa siasa, ukiona watu wanavutana kwa kisiasa na wawezi pigana? Wacha kuingilia katikati yao watu. Katikati yao watu wacha kuingilia. Mimi hata nione Peter Salasya anavutana na babu wenu. Mimi sijui hao watu unasaingilia leo unaongea unapiga Peter Salasya na the following day wanaongea. Nataka kumwambia tukae na amani na tuache ukabila. Ruto ataenda nyumbani. Hata weke bado narudia, I'm repeating again. Hata chukue Gladys Wanga aweke running mate. Mandugu zanguni, ataenda nyumbani. Safari ya kwenda nyumbani iko wazi. Achukue nani? Nataka kumwambia watu wa Central. Nasikia anakuja huko. Akuje tu, kuleni pesa yenu. Pesa yake kuleni kabisa, lakini kura hatumpei. Hatumpei. Huyo Ruto yako anaenda nyumbani, upende usipende, uruke, unyambe, ukojoe, ufanye nini? Nyumbani. Nyumbani. Nyumbani tunampeleka nyumbani. Nimesikia wanangoja natembea. Natembea, usijali. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Safari ya kwenda Sugoi. Ai. Mimi hakuna kitu mimi nacheka naye nikifikiria tu Ruto ni one term president. Mimi nafikiria na hakuna kitu mimi. Yaani nakuwa hope naye vile kuna 6 million votes natoka hapa. Nikiongeza na ya Waluya, Waluya. Masemeji kimeumana. Mtoto yenu hawezi pigwa hivyo. Sasa sisi hatuwezi piga mtu na mkono. Sisi ni watu wa akili iko juu. Watu wa kutoka Western, usipige mtu na mkono, nimeomba wasi revenge. Pigeni mtu na kura. Pigeni mtu na kura. Sitaki kuona ODM Kakamega, sitaki kuona ODM Western. Malizeni kabisa. Malizeni kabisa. Hiyo party malizeni kabisa. Baki huko Luland. Sisi kama watu kutoka Migori pia kuna vile tunaanza kufanya na hiyo party. Hatutaki. Hatutaki this time round. Tumechanuka na tutaki maandamano wa Kenya. Amani. Peter Salasya, quick recovery ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi, tuko pamoja. Asante.